Karibu tena mpenzi mtazamaji katika somo letu la nne la wiki hii kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia, na somo hili tunaona mashahidi wa Kristo kama Masihi. Tumeshaona kwamba Kristo ni Masihi wa namna gani, ni Masihi ambaye ni mwanakondoo, na pia tunaendelea sasa kuona mashahidi. Tumeona shahidi wa kwanza kabisa ambaye ni Yohana Mbatizaji, tukaona jinsi ushahidi ulivyofikia kwa wanafunzi wake wawili ambao ni Andrea na Yohana, na sasa tunaona sasa kutoka Andrea unafikaje kwa kina Filipo na Nathanaeli. Kwa hiyo somo la Jumatano linasema Filipo na Nathanaeli. Karibu tujifunze pamoja. Basi kaka Julius tupate ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi tangu tumeanza somo hili na hata leo tunapoendelea. Tafadhali tufundishe kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Tutakuwa kwenye Yohana, bado tuko kwenye sura ya kwanza. Itapendeza kama ukiweza kuisoma hii sura ya kwanza nzima, utapata mtiririko mzuri zaidi wa jinsi haya matukio, jinsi yanavyoungana na jinsi yanavyoenenda, taarifa zinavyofika huku na kule, na jinsi tunavyopata ushahidi wa zaidi. Na tunaona huu ushahidi unaanzia tangu mwanzo, tangu kwenye sura ya kwanza kwenye Yohana. Yaani tayari Yohana anaanza kumtambulisha Kristo kwamba ametokea wapi na ni nani, alafu anakuja anaanza kutoa nini ushahidi, anaanza na shahidi wake wa kwanza akifuatiwa na kifuatiwa akifuatiwa. Kwa tunaona kuna umuhimu wa Kristo kuwa na mashahidi. Tunaona kuna umuhimu wa Kristo kuwa na mashahidi kama Masihi. Twende kwenye Yohana 1. Leo tupo kwenye fungu la 43 hadi 46 na pia tutasoma 47 mpaka 51. Tuanze 43, inasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Njoo uone. Kaka Henry, hem tuambie hapa. Ni vitu gani ambavyo tunaviona hapa na kuna vitu gani ambavyo tunaweza tukajifunza kati ya Filipo na Nathanaeli?
Kabla tujamgusa Nathanaeli, hebu tumwangalie kwanza Filipo. Filipo tumeambiwa maneno machache tu kwamba Yesu wakati anaenda Galilaya akamkuta, akamwambia nifuate. Alafu on that time hakuwa na maswali, Filipo hakuwa na maswali wala nini. Kilichofanyika ni fanyeje? Ni kumfuata.
Nifuate.
Maana yake ni tunapata ile concern ya siku ya jana ambayo ilikuwa ni ya Petro na nani? Na ndugu ya Andrea, kwamba alikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, akina Andrea. Maana Andrea alivyoshuhudiwa na Yohana Mbatizaji, anatoka anamfuata ndugu yake Petro kwenda kumwambia. Maana yake ule uhusiano wa kile kwa mkijifunza tayari ameshakijua. Maana yake sasa Filipo anakiaccept moja kwa moja bila kuwa na maswali kwamba okay, kilichozungumzwa kumbe ni sahihi. Na Biblia inatuambia kwamba Filipo, Andrea na Petro wanatoka mji mmoja. Maana yake ni kama watu ambao wanafahamiana. Yaani kwa lugha hiyo maana yake nyepesi naweza tukasema kwamba labda sasa tayari Filipo alikuwa ameshapata information za kuhusu nani? Za kuhusu Yesu.
Za kuhusu Yesu.
Ndio maana hakuwa na doubt. Lakini tunapokuja kwamba Filipo haishii hapo tu, anakutana na rafiki yake nani? Nathanaeli. Anamwambia Nathanaeli, nimemuona. Nani sasa? Yule ambaye habari zake zimeandikwa na nabii Musa na manabii wengine wamezungumzia, nimemuona.
Musa.
Kwani ni nani huyo? Ni Yesu wa Nazareti. Sasa huyu yeye kwa sababu huenda alikuwa hajaamini habari ya Nazareti vizuri, katika maandiko huenda hakuiona sehemu imetajwa Nazareti inaweza katokea jambo kuu. Ndipo anauliza sasa, mbona mimi nimechunguza kwenye maandiko sijaona habari ya Masihi anatoka Nazareti? Wewe unataka kuniambia kwa namna gani? Mimi nimeambiwa habari Masihi anazaliwa Bethlehem, sasa imekuwaje tena habari ya kutoka Nazareti? Ndio anakuwa na ile doubt, japokuwa kwamba haikanushi
Na hata ukichunguza kwamba hakuna mtu mkubwa aliyewahi kutoka kwenye eneo kama hilo.
hata kihistoria hakuna mfalme aliyetoka kule. Yaani wakilinganisha sema inawezekana vipi? Kwa maana yake kwamba akaanza akawa na ile doubt. Lakini tunaona kwamba hata sisi wakati fulani tunapokuwa na doubt ya kitu fulani, Maana yake solution tunayotakiwa kuichukua ni kama aliyochukua Filipo, kwamba twende ukaone mwenyewe. Maana yake utakapofika ukishuhudia tayari mambo yalikuwa yameshaisha.
Amen. Amen.
Asante.
Ni jambo la kushangaza jinsi hizi taarifa zilivyoenda. Naweza nikafikiria huenda Yohana kina Andrea walivyoambiwa twende mkaone, inawezekana usiku huo wote walivyorudi nyumbani wako wanaongelea, nimekutana naye bwana Yohana hivi alisemaje kuhusu Yohana Mbatizaji hapo? Sasa sema Yohana alikuwa anasemaje? Maana ni wanafunzi wake, unafikiria alisema hivi.
Wanapiga story sasa.
Sasa wanaanza kucorrelate na nili maandiko kwamba Isaya 40, wanarudi tena nyuma, sijui nanili nini ile Kutoka sijui ngapi, au Mambo ya Nyakati sijui, yani wanaanza kurudia hayo mafungu kiasi kwamba wanasema maana sasa hii neno, unajua kuna neno la ajabu ambalo amelisema hapa Filipo kwamba ametajwa, aliandikwa na Musa katika Torati.
Katika Torati.
Kwa hiyo tayari unaona ni tayari wameshafanya uhusiano mpaka wamefika kwenye Musa. Maana hapa tumeona Yohana akimtaja tu Isaya, yani ametaja fungu ambalo lipo kwenye Isaya, lakini alikuwa hajataja kwenye Musa, lakini tunaona tayari wameshafanya correlation, wamefika hadi kwa Musa.
Isaya, ya.
Yani huyu ndo yule, yani ndo yule.
Maana yake walikuwa wasomaji wa maandiko wazuri.
Ni wasomaji wazuri tunawaona hapa. Haya, tunaona sasa kwenye fungu la 47 hadi 51. Twende pamoja mpenzi mtazamaji, ni Yohana 1 fungu la 47 hadi 51. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Tunaona tayari hapo Yesu anaanza kumvuta Nathanaeli. Yaani kuna namna fulani anamshawishi. Hebu tuambie kaka Julius, alitumia namna gani kumshawishi Nathanaeli kwamba kuna jambo jema ambalo linatoka Nazareti?
Amina. Kwanza Nathanaeli akiwa katika uelewa huo kwamba hakuna chema kinachotoka Nazareti, labda niseme tu kidogo pia kwamba kwa kweli kwa wakati huo Nazareti kulikuwa na watu waovu, na hivyo kulikuwa na hakuna dalili yoyote ya kitu chema. Watu waovu, watu waovyo tu, watu maskini, yaani hawaeleweki. Sasa ilikuwa ni rahisi yeye kutokuamini, lakini sasa hapa Yesu anapotaja habari za huyu Nathanaeli kwa undani na anaonesha kwamba anamfahamu Nathanaeli, anaonekana kutekewa kwamba huyu mtu anaonekana kunijua. Kuna sehemu hapo hujasoma, anasema kwamba nalikuona kabla Filipo hajakuita na nalikuona. Unaweza ukaisoma mara moja.
Fungu la 48. Okay.
Ya, ni 48.
Ni 48. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti nalikuona.
Sasa huyu Nathanaeli chini ya mti hapa, ukiangalia commentaries, huyu Nathanaeli alikuwa anasali tena, hasa ukizingatia wakati huo alikuwa anamtarajia Masihi. Alikuwa anaomba kwamba Bwana mlete Masihi, tunachanganywa sana na ufalme wa Rumi, angalau tuletee mkombozi basi, kwa sababu ni kana kwamba ndio wakati huu tuliouona kwenye manabii. Lakini sasa anaposali hapa Yesu alimuona, na hapa Yesu anapomdhihirishia kwamba nilikuona na nimekuja sasa kujibu ombi lako, basi Nathanaeli anatekewa, anajua hapana, hii sio nani ya kawaida. Kwa haiwezekani mtu wa kawaida kufanya kitu kama hicho. Labda tu nitoe faraja kwa anayetutazama kwamba ikiwa tunamtafuta Yesu kweli, pale ambapo tulikuwepo tumejificha, tuna ndani ya moyo wako unapomuomba, unapowaza Bwana, sina msaada, nisaidie, alikuona. Na wakati unapofika basi atakuja kukusaidia. Asante.
Amina, amina. Lakini hapo kwenye fungu linalofuata tunaona sasa maneno ambayo aliyasema Andrea na Yohana, tunaona sasa na yeye anayataja kwamba anasema kwamba Yesu hiyo Nathanaeli akamjibu, Rabi, Wewe u mwana wa Mungu.
Mm.
Hapa tunaona sasa huyu mtu tayari
Akili tayari.
Mm.
amekiri tayari, ameshashawishiwa akashawishika kwamba sawa, hapo sasa nimekubali kwamba hadi umeniona nilivyokuwa naomba kwamba kweli wewe ni
Mm. Mm. Mm.
Sasa unadhani Yesu alitumia maneno mengi sana kumshawishi?
ndo mwalimu mwenyewe yule. Hapana.
Hamna, ni jambo moja tu kwamba nilikuona nikiwa chini ya mtini, basi.
Japo nahisi pia Filipo alisema alifanya kazi kubwa kumwambia Bwana, tumeona ametuambia hivi, katuambia mengi mengi
Sasa akasema
Ndio.
sana. Mm.
Basi tunaona hapa Nathanaeli alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kushawishiwa, yani alikuwa anahitaji evidence zaidi tuseme, au anahitaji maneno zaidi ili kuweza kuamini. Na tumeona sasa ingawa alihitaji maneno hayo, alifikia hapo kitu ambacho tunaona sadly Mafarisayo hawakuweza kufikia, pamoja na maneno yote ambayo walikuwa wanaweza kusemezana na Yesu ana kwa ana, hata kumuuliza maswali kwa mbali, hata kumuuliza kupitia watu wengine, still bado hawakuamini.
Mm.
Hata yani tunaona hii ni mioyo ambayo inapokea, tumeiona, ambayo tunaiona wiki hii, na hii mioyo ndio inayokuwa mashahidi wa Yesu kama Kristo. Na hawa ni ushahidi wa kitu ambacho Kristo anakuja kufanya, ambacho ni kuweka ule uhusiano wa mwanadamu na Mungu karibu zaidi, na wanakuwa mashahidi kwa watu wengine. Tumeona ushahidi ulivyoenda, yani unaambukizwa hapa na hapa. Tumeona hichi kikundi tayari wote kwa pamoja wameshaambiana na wote wameamini sasa, na wote wamepitia process ambayo wanahitaji kuamini. Basi na wewe mpenzi mtazamaji, sisi hatuwezi, tunaweza kumuuliza Mungu, Tunaweza kumuuliza Mungu kwamba kama yeye ndo yule, alafu akatushawishi, lakini tusio wagumu wa mioyo kupokea.
Mm.
Kiasi hicho,
Mm.
Tusio wagumu wa mioyo kupokea, kwa sababu
kwa sababu sisi tumefunuliwa mambo mengi na yako wazi. Kwa hiyo hamna haja ya kuuliza sana zaidi ya kusoma maandiko na kuvishuhudia vilivyofunuliwa.
ndio. Ndio.
Yeah.
Amina. Basi hawa ni mashahidi wengine, na wewe pia unaweza kuwa shahidi leo na hata siku nyingine. Bwana atusaidie na anisaidie mimi na wewe pia.
Amina.
Barikiwa na jioni njema. Basi tupate ombi. Asante Bwana kwa sababu unaendelea kutufundisha na pia unaendelea kutupa ushahidi siku kwa siku kwamba wewe ndiye Kristo na Masihi wetu. Endelea kutufundisha na pia tusaidie tuweze kuwa mashahidi kwa watu wengine. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.